Ukitazama vizuri picha hii ambayo inaonekana kwenye skrini yako inaonyesha picha ya mtu kwanza, halafu inaonyesha kuna vitu viko mezani, ni kama kuna sole za viatu, kuna ulimi ule wa ndani kwenye viatu, lakini pia kuna meza pale, juu ya meza kuna hivyo vitu, lakini pia kuna Biblia mkono wako wa kulia pale. Halafu nyuma kwenye ile picha ya mtu pembeni kuna picha kama ya kijiji hivi, umeona bana. Sasa nikufafanulie kwamba picha hii picha hii inaelezea historia kubwa sana ya mtu mmoja anaitwa Thomas Barker. Huyu alikuwa ni raia wa Uingereza, alikuwa ni misionari. Yani misionari ni mtu anayesambaza dini. Tunafahamu, tumesoma pia kwenye historia katika shule za msingi, sekondari pia, wamisionari walikuja Afrika na kusambaa katika maeneo mbalimbali ya dunia kusambaza dini. Sasa huyu Thomas alikuwa ni misionari kutoka Uingereza, na hii ilikuwa ni mwaka 1867 alipoamua kufunga safari kutoka Uingereza kwenda visiwa vya Fiji kueneza dini ya Kikristo. Sasa alipofika bwana, alikutana na watu wanaendeleza mila zao. Kuna makabila mengi, kuna machifu, kuna tamaduni zao zinaendelezwa, lakini yeye akakiuka utaratibu, inawezekana hakujua, akamshika kichwa chifu mmoja wa watu Wanabutautau. Maana bwana alimshika kichwa kwa lengo la kutaka kumwombea chifu, lakini kumbe kule ilikuwa ni kosa sana kumshika kichwa chifu. Chifu akakasirika sana, ikabidi jamaa uawe na nyama yake, amini mwili wake uligeuzwa nyama, na wana kijiji wote waliweza kugawana nyama hiyo, na historia yake ikawa imeishia kwa staili hiyo. Stori nzima iko hivi. Miaka ya zamani bwana, wazee wetu walikuwa wanazienzi sana mila na tamaduni zetu. Dini hazikuingia kabisa kiurahisi. Wapo waliojaribu kuwaletea dini wazee wetu na wakaishia kuuawa tu kama ilivyokuwa kwa huyu bwana misionari anaitwa Thomas mwana bwana. Sasa Thomas yeye alizaliwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1832 huko Uingereza na alifariki tarehe 21 Julai mwaka 1867. Alikuwa ni misionari kutoka Uingereza, alienda kusambaza dini huko katika visiwa vya Fiji. Anajulikana kama misionari pekee katika nchi hiyo kuuawa na kuuliwa kinyama na mwili wake kugeuzwa nyama pamoja na wafuasi wake wote 7 raia wa Fiji. Yaani alivyoenda Fiji kusambaza dini akapata pia wafuasi wa pale pale wa dini yake ili waweze kuwa wenyeji wake wamsaidie katika maeneo mbalimbali, unafahamu hilo mwana bana. Sasa tukio hilo lilitokea katika eneo moja linaitwa Nadroga Navosa kisiwani Viti Levu huko Fiji. Ilikuwa ni Julai mwaka 1867 na mwamba uliotumika kumuua Thomas na wenzake bado upo hadi sasa katika kijiji kinaitwa Nabutautau. Yani mara baada ya kumshika kichwa chifu, chifu alikasirika akaenda kwenye mwamba fulani akamuua kwa jino la nyangumi. Na kueleza zaidi, viatu vyake vya ngozi alivyokuwa amevivaa Thomas siku hiyo navyo pia vilipikwa, yani vilichemshwa kwenye maji na vipo hadi sasa kama mabaki na viko kama ukumbusho katika mji mkuu wa Fiji unaitwa Suva. Thomas aliuawa na kuuliwa kinyama kwa sababu aligusa tu kichwa cha chifu akidai kwamba anataka kumwombea, ambapo kwa tamaduni za Fiji ilikuwa ni kosa kubwa sana kumgusa kichwa chifu wa maeneo hayo. Ilikuwa ni Julai 21 mwaka 1867. Thomas alifika nyumbani kwa chifu wa watu wa Nabutautau, akaanza kumshawishi awe Mkristo. Mara baada ya chifu kukataa sana, Thomas akamshika kichwa akitaka kubombea, ndipo hasira zikampanda chifu, akatoa jino la nyangumi na kuamuru Thomas na vibaraka wake 7 wakamatwe, wakapikwa kwenye maji na kisha kuliwa nyama na kijiji kizima. Just imagine tu, vuta upate picha namna gani tukio lilivyokuwa hilo. Sasa kilichotumika kumuua Thomas pamoja na watu wake lilikuwa ni jino la nyangumi. Tunafahamu nyangumi ni moja kati ya wanyama, amini samaki wakubwa sana. Just imagine moyo wa samaki tu na ukubwa kama gari aina ya Noah, ni moyo wake tu. Sasa yeye ukubwa wake unakuaje? Jino lake moja linakuaje? Mwana bana. Sasa jino la nyangumi ndio lililotumika kuwaulia Thomas pamoja na wenzake 7, ambapo waliuliwa juu ya mwamba na miili yao ikagawiwa kwa watu ili wale. Hadi viatu vya bwana Thomas pia vilipikwa pamoja na mwili wake, lakini baadaye vikatolewa na kuhifadhiwa na bado vipo hadi sasa hivi kwenye makumbusho ya kihistoria yako huko yako Suva katika mji mkuu wa Fiji.
Vibaraka saba wa Thomas ambao walikuwa ni raia wa hapo hapo Fiji, nina majina yao hapa yote, lakini nitakutajia siku nyingine. Lakini kibaraka mmoja ambaye ilibidi awe wa nane, huyu alitoroka na kunusurika kwenye janga hilo la kifo kibaya sana kuwahi kutokea katika historia. Mwana bwana, sasa Novemba 13 mwaka 2003, shirika la habari la BBC kutoka London, Uingereza waliripoti kwamba kijiji hicho kiliomba msamaha kwa familia ya Thomas mara baada ya familia hiyo kufunga safari kutoka Uingereza kwenda hadi Fiji kwa ajili ya kutazama mabaki ya ndugu yao kama viatu, Biblia aliyokuwa nayo pia ipo kwenye picha hapo naiona. Walifunga safari kwenda kuona mabaki yao. Kijiji kikaomba msamaha kwamba jamani, tunaomba radhi kwa tukio hilo ambalo lilitokea miaka mingi iliyopita, mwana bwana. Kwa hivyo maisha yakaendelea, na inaelezwa kwamba kijiji hicho kilikuwa kinajiona kwamba kiko na mikosi, labda hakibarikiwi na Mungu kwa sababu ya tukio hilo la kinyama ambalo walishawahi kulifanya. Kwa hivyo aliomba msamaha kwa kubaliwa na maisha mengine yakaendelea. Mimi naitwa Felix Mwenda. Story nyingine nyingi kama hizi tufollow katika Instagram page yetu inaitwa FM Facts, Facebook na Twitter, WhatsApp, Telegram, kote tuko. Utapata story nyingi sana za kihistoria ambazo unawezekana hujawahi kuijua dunia ilikuwa namna gani enzi hizo. Usiache kusubscribe Jamjicho TV.